Naitwa CPA Sandra Chogo, na ndiye mwandishi wa kitabu cha Jielimishe kuhusu blockchain. Blockchain ni teknolojia mpya duniani, na kama tulivyomsikia Mheshimiwa Rais Mama Samia alipokuwa anafungua tawi la Benki Kuu tawi la Mwanza, alisema kwamba tufuatilie hizi cryptocurrency na blockchain ili pia tuweze kuziona fursa mbalimbali, lakini pia tuweze kuziona changamoto mbalimbali na kuzitatua. Sasa katika kuangalia fursa, fursa mojawapo ni hii ya NFT. Hii NFT ni fursa ambayo itawapa nafasi wasanii kuweza kuuza picha zao kulingana na thamani ambayo wao wenyewe wangeipenda, lakini pia inaweza kumpa msanii umiliki wa ile kazi yake. Msanii katengeneza kazi yake kwa kutumia NFT, tayari tutaweza kujua hii kazi ni ya fulani na haitaweza kuibiwa. Ni mkutano wetu wa mwanzo na tulijaribu kuwafikia wasanii wengi kadiri tulivyoweza, lakini ilikuwa ngumu, na pia wengine walishindwa kuja kwa sababu bado wameshindwa kuelewa nini maana ya NFT. Tunachoamini ni kwamba kwa hawa wasanii ambao tumewapata leo watapeleka taarifa kwa wasanii wenzao, na kwa sababu hizi sessions zitakuwa ni mwendelezo, wataweza kuwaita na wengine. Hii teknolojia ya blockchain ni pana sana. Bila kujiunga na watu mbalimbali inakuwa ngumu kuweza kuipata hii elimu vizuri. Kwa hiyo tulivyoungana na hawa African Blockchain University ndipo ambapo tumeweza kuwapa vizuri hawa wasanii hii elimu ya NFT. Tunategemea pia kuungana na partners wengine wameishaanza kujitokeza ili tuweze kutoa kiwango kizuri cha hii elimu ya blockchain. Upande wa serikali, kwa kiasi fulani na mazungumzo nao kwenye vitu mbalimbali, na mimi ninachoamini ni kwamba tutakapoenda kuwaonyesha kwamba hawa ni watu, ni Watanzania ambao tayari tumewaweka kwenye fursa za blockchain, hawatasita kutuunga mkono. Na ni mwezi wa pili tutakuwa na blockchain marathon. Katika hii blockchain marathon, kati ya vitu ambavyo vitafanyika ni pamoja na kuwaita wawekezaji, kuwaita watalii ambao wataweza kuona kazi zetu. Na mimi ninachoamini ni kwamba watakapoona kazi zetu ndipo ambapo watajitokeza wafadhili wengi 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 zaidi. Tukumbuke kwamba sasa hivi swala la ajira limekuwa la shida.